Kwenye maisha yetu ambayo tunaishi siku zote, kuna vitu vingi sana ambavyo vipo, na moja ya jambo ama moja ya kitu ambacho kila mmoja anapenda, kila mmoja anapenda kufanikiwa katika maisha yake, anapenda kufanikiwa katika biashara zake, na pia anapenda kufanikiwa kwenye yale mambo ambayo anayafanya. Kwa hiyo sasa leo nataka tujifunze kuhusu mambo matatu ya kuyaacha ili upate kufanikiwa katika maisha yako. Jambo la kwanza, acha kulaumu. Kwenye maisha yako, asilimia kubwa kama utakuwa ni mtu wa kulaumu, unalaumu wazazi wako, wazazi wako wamesababisha wewe uwe na maisha magumu, unalaumu walimu wako, walimu wako ndio wamesababisha wewe usifanikiwe, unalaumu ndugu zako kwamba hawajakupa mtaji ndio maana hujafanikiwa. Kumbuka kuwa kuna watu wengine hawakupewa mitaji na wazazi wao, hawakupewa mitaji na ndugu zao, lakini mpaka leo bado wapo na wameanzisha biashara na biashara zinakwenda, wameingia kwenye vilimo na wanalima na maisha yao yanaenda. Kwa hiyo ukibaki ukiwa ni mtu wa lawama, unalaumu watu, basi hiyo haitaweza kukusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa ni lazima uache kulaumu. Jambo la pili, acha uzembe. Kweli sisi Watanzania tumekuwa ni watu ambao tuna uzembe mkubwa, ni wazembe katika kazi, ni wazembe katika maisha yetu, ni wazembe katika afya zetu, ni wazembe kila mahali. Lakini hizi tabia ndizo ambazo zinatuchelewesha kufanikiwa. Kwa hiyo unapokuwa kwenye kazi ni lazima uwe serious sana na kazi, na pia ni lazima uwe makini. Ndio maana watu wengi sana waliofanikiwa ni watu ambao ni makini sana, makini katika kazi zao, makini katika kujifunza. Na jambo la tatu na la mwisho kwa siku ya leo, acha kuchukia waliofanikiwa. Kwenye maisha yako ni lazima uwapende tu waliofanikiwa, kwa sababu unapokuwa unawapenda waliofanikiwa, moja kwa moja unakuwa unajitakia mema katika maisha yako. Kwa hiyo ili mema yakupate ni lazima uwe unajitakia mema. Kwa hiyo kama wewe utakuwa unawachukia watu waliofanikiwa, unawaita Freemason, unawaita wachawi, naita hawa watu wametumia nguvu za giza ili wafanikiwe, basi moja kwa moja utashindwa kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo moja kwa moja ili uweze kufanikiwa ni lazima uwapende watu waliofanikiwa, usiwachukie wala usiwakasirikie, lakini furahia. Na kwa kupitia kufanya vitu vya namna hiyo unakuwa wewe mwenyewe ndani ya moyo wako unajitakia mema. Kwa kusema hayo niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki kwa kutazama video hii. Basi usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Thank you sana na Mungu akubariki.